Hiyo serikali mkoani Manyoni, wilayani Manyoni, kumradhi, mkoa wa Singida imetaifisha shehena ya magogo 423 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 28 iliyokuwa imefichwa kwenye mashamba ya mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi Yahaya Masare katika kijiji cha Damwelu kata ya Ipande wilayani Manyoni baada ya mmiliki wa mashamba hayo kuyakana kuwa sio mali yake licha ya kwamba mmoja wa watu wanaoshikiliwa na polisi wilayani Manyoni Hassan Masare ni ndugu yake. Tupate taarifa zaidi.
Kabla ya maamuzi ya kikosi kazi hicho, zoezi la kuhakiki idadi ya magogo hayo lilichukua takriban siku 4 na mambo yalikuwa hivi.
Baada ya kuwa tumehesabu, sisi tukaona tujiridhishe sasa ni kwa hiyo vijana wangu usiku wamekuja wakakamata wako wawili watuhumiwa wako pale ambao walikuja kama mali yao kuicheki.
Sisi pale sisi tuna kiwanda hapo. Tunapasua magogo ambayo ya watu mbali. Sasa anayeleta inawezekana kama ana document tunampokea. Kama ana document really tunamwambia kwamba asubiri. Sasa katika kusubiri labda ndo kaambiwa alete huko wakati ana verify document sijajua.
Haya magogo sio ya kwako. Sio ya kwako.
Sikiliza. Ni watu wanaoleta kiwandani kwetu.
Ah, sawa, yako kwenye ile eneo la kwako.
La kwangu na walikuwa wanaleta kiwandani kwetu. Sasa kwa sababu gani wameleta huku ndo sijajua.
Okay, lakini hapa Okay, sasa mimi swali langu ni kwamba haya magogo sio ya kwako wewe. Yaani yako kwenye kwamba haya magogo yako kwenye eneo lako ni sahihi, umekubali.
Yaani kwa lugha, yani kampuni ambayo inaapia
Lakini haya magogo ni ya kwako, sio ya kwako.
Kampuni ambayo inaapia ni ya vijana ambao ni wa kwetu. Kwa hiyo inaweza kuchukua dhamana.
Katika taarifa yenye kurasa 6 iliyosomwa kwenye ofisi za kata ya Majengo mjini Itigi iliyoandaliwa na kikosi kazi kilichoundwa kushughulikia swala hilo na kusomwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bwana Pius Luhende, imetoa maamuzi yafuatayo. Hata hivyo, taarifa hiyo imesema kwamba magogo 496 yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye station ya reli TRL Itigi mjini kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje ya mkoa wa Singida pamoja na mzigo uliopo kwenye kiwanda cha mbunge huyo nayo yameonekana kuwa na utata na vyombo vya dola bado vinaendelea na uchunguzi, na endapo vitajiridhisha juu ya utata huo, muhusika atapelekwa mahakamani. Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Itigi wilayani Manyoni mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.